The police officers that are here in Mwariki, I'm saying this without any fear of any contradiction. You know what is happening and you know our killers. Munajua hawa wahalifu. Let us not waste our time here. Community of Mwariki, life is very precious. The government of this country has lost an expert in KPLC.
What is happening kwa hiyo kijiji saa hizi vile tunaongea? Is there an operation going on? What are you people doing? Na ndio kwa sababu uliona mwenzangu aliongea na uchungu sana akisema hii police station kusema kweli haitusaidii.
Police officers wenye wako hapa ni waoga, mapolisi wako ni waoga, hawafanyi kazi yao vizuri. Mimi mwenyewe nimewahi stuliwa pale usiku.
Nauliza aje hapa hivi kuna stahili wa mama wakuwe wanafanya biashara. Tutakuwa tunafunga saa 1 tunakaa kwa nyumba na watoto tuking'ang'ania TV. Tunastahili kukuwa tunalindwa tukifanya biashara yetu, tunafunga tukiwa free. Na hii kazi ya kutuulia wazee hatutaki. Juu wazee ni wachache. Mr. OCS, nakuuliza, kuna jambo linasema mume sio nguo utaomba mtu o. Mume sio nguo utaomba mtu o. Miss Mama Stacy anaenda kuomba nani mume? Kuna kitu yenye imeniuma sana. Mr. Omondi
Kuna wale wanaingia na bwana OCS tuliongea wakati tulikuwa na joint baraza. Hiyo baraza wakati tulifanya hiyo joint baraza tuliagiria kwamba bwana OCS wa huku na wa huko watashirikiana waweze kuona vile wanaweza, hata kama itakuwa imewaweza sana, waombe nguvu kutoka hata county ama nini, hiyo kijiji itembelewe.
Wenyewe. Wakati niliripoti hiyo kitu, si niliambia kila mmoja hapa? Hakuna hatua ilichukuliwa kama hii. Kama tungechukua hatua kama hii, to take that thing serious. Hiyo wakati kumefanyika hiyo mambo, kama hakujapatikana kifo, tunge take serious. Na tuitane hivi venye tumeitana, tufanye mashauri kidogo kidogo. Huyo mzee tungekuwa na yeye saa hii.
Ondoka hivi ndio walimumaliza. Nasema wa mama, mnaona tumekaa tuko na uchungu, tafadhali mtusaidie. Na kama hii police station haitatusaidia, sijui tutakaa namna gani.
Wale polisi wanaendaga mlima huko. Hatuna shida na mlima. Tuko na shida na hapa. Hawa ni wazazi wa watu. Mtu akiongojea Molo line hapa aende Nairobi, haezi kutwa na gari yenye amepigia town. Anaona ameuliwa. Akiongoja gari ya kwenda town, akuti na gari inatoka side za Pipeline ama na Mzee Wanyama ndiye aende town. Hana raha ya kuongojea gari.
Motorbike wanajua wakienda huko italeta vita na mauaji. Nyinyi hamjai kuja mkatuambia ni huyu. There is another incident ilikuwa pale Mlima. Askari wako walishika mtu. Wakampiga makofi mbili, wakiona wenye wako wameenda wakawaachilia.
Tuna shida ya security, magoons kila mahali, ukitembea goons, na tuko na polisi. Na ile kitu mimi ninaamini na miaka yangu ile nimeishi Kenya hii, Kilaoni ni kitu imeheshimika sana.
Hawezi, si ni? Si ni ukweli? Ndio naona saa zingine sitaki kusema maneno mengi. Wewe tuachie, sisi ni watu wa action. Na Nyaituga anajua, Nyaituga. Si unajua? So sisi hatutaki kuwapatia promises hizo. Tunataka kuoffer solution. Tukishikana pamoja na
Kuna mmoja ameongea hapo, wanajulikana. Hata ukienda pale polisi kisiri sema Mwariki ni mwizi, si ndio? Ataanza kuchungu, lakini tukificha waizi tutakula shida.
Millennials hatuna nguvu ya mangumi. Sisi nguvu yetu ni simu ye. And tomorrow we want to make the whole world to know what is happening in Mwariki. Because we kuja tufanye mikutano ndogo hapa and not sell the word out there, haitusaidii. So tomorrow we want to amplify the whole thing. That's why we had planned for a meeting tomorrow before Bwana Chief tutumie messages. So we won't
Na tumekuja kusikia na action itachukuliwa. Sawa sawa. Poleni sana na yote mumeongea, tumesikia. Chairman ako hapa, inakuwa documented na action itachukuliwa. Kwa hivyo tusikuwe na hasira, hebu tupunguze hasira, tusikizane, tukae kwa meza, tuelewane, tujue vile tutasaidiana.
My name is Grace Momanyi.
First, I want to pass my condolences to my neighbors who have lost their dad, and to everybody here, because we have lost. Sincerely, today we are mourning. Nataka kusema leo ni siku baya sana, especially kwetu wa mama, because tunalia. Na wakati nimekuja nasikia mnaongea mambo na ati kile tutafanya. Hiyo mambo tumeongea sana hapa. Tulikuwa na mkutano, tukaita bwana OCS pale, tukaongea whole day. Bwana Chief, you are there. Na sasa I don't think that tunastahili tuwe hapa ndio tuongee ati vile tutaweka nini, tutafanya nini, tutaweka makufuri, tutaweka manyororo. Unajua hiyo sio kazi yetu. Mi ni mwalimu, hata natoka shule. Askari wako hapa, kikosi ya bwana OCS mko hapa. Sisi hatutafanya kazi yenu ya kuchunga kijiji. Honestly, we cannot do that. Sijui kwa nini chairman wa nyumba kumi unasema ati vile tutajaribu. Hiyo mambo yote tumeongea, tumediscuss. That time hakuna mtu alikuwa amekufa. And I remember telling the OCS, today all your policemen are drinking there at pale kunaitwa aje? Mokinyai. Na hata kuna mtu aliwapigia simu siku hiyo tunaongea na bwana OCS pale, akawaambia watoroke. It means that amongst the police officers that are here in Mwariki, I'm saying this without any fear of any contradiction, you know what is happening and you know our killers. Mnajua hawa wahalifu. Let us not waste our time here. Community of Mwariki, life is very precious. The government of this country has lost an expert in KPLC. Mtu alikuwa anagojewa GDC ndio stima iwake Kenya mzima. And we cannot reinstate his life because of somebody's carelessness. Personally, I feel I want to be seconded. We don't need you here, you people. We don't need Mwariki police station officers. Ikiwa kuna kitu Murkomen anaweza fanyia watu wetu leo ni kuwaondoa. Because look, hii shamba ni watu wa community wameinunua, wamechanga. Tumechanga tujijengee police post, police station. Tuka elevate, tukafanya ma public participation ndio iwe police station. But it is not helping us. Watu wa Mwariki, do you think that we need this police station?
No.
Is it helping us?
No.
Because we are living in fear. We are living like foreigners in our own country. Tunakaa tu tukihangaika. Sasa tangu jana hata kutoka nje watu wetu imekuwa uoga. Imekuwa ngumu because you cannot tell me somebody is dying 200 meters or less than 200 meters from the police station. It is a shame. Because as I told the OCS the other time, in every profession you know your techniques and mbinu zenu za kufanya kazi. Sisi hatujui, sisi mapolisi. So because of the many cases that have been reported to you, ya watu kupigwa around 5, around 4, at least you should by now have known how to enhance security in the wee hours of the morning. Because those are the many times you have gotten reports. Actually, I don't, 3/4 of all of us have OBs for this station. True or not true?
Yes.
Some people have been snatched their phones early in the morning when taking their kids to catch the school buses here, right here. Some kiosks are broken there at the gate, sijui ya Mama Chips, sijui ya nani, right at the gate of the police station. Some other, like now the one who has said here, in all these cases we report, how many cases have been attended? How many cases have been attended? How many people have OBs here for insecurity? How many people have OBs for insecurity? But nothing happens. Okay, the other time we talked there, it is like the community is saying, oh, OCS ni mzuri, ni sabotage ya officers wake. And as ikiwa ni sabotage, has he reported it to his seniors for something to be done? Have you acted on one officer who is sabotaging you so that the others can learn a lesson? Me, I feel, as we stay in this meeting, passing time for the burial of our neighbor and our friend, Nani, Omondi, Hakuna kitu tunasaidiwa. Hakuna kitu mnatusaidia walai. The other time you said that when you chase the thugs, they go to IDP camp and then you retreat. Aje? And these are boys with rungus, with the pangas. You have gangs. Have you ganged down nini? One of them for others to learn a lesson. Have you ever ganged one? Not even killing, wounding. Have you wounded a single thug around so that the others can learn a lesson? Eh? Nyaituga, you are in those security whatevers. You are not giving us anything. So me, I feel that we are not supposed, this is an uncalled for meeting. Because now you are just telling us to take law on our hands because you are not helping us. Kindly, Bwana OCS, let things change. But I don't think that today we are going to take anything apart from broom swimming, all of you. If that is not the case, twende tufunge hiyo police station yetu, because ni sisi tumenunua shamba, tulindwe na hatulindwi. But things cannot go as usual. I rest my case.
Kwanza kwa majina naitwa Imbwaga Stephen. Mimi ni mkazi wa ile line nyingine Golden Gate Estate. Poleni sana kwa familia kwa kuweza kumpoteza mpendwa wenyu. Kwangu habari hizo zimenifikia kwa hofu sana, kwa sababu just 3 weeks ago nje ya gate yangu saa 12 asubuhi jirani aliweza kudungwa kisu. Saa 12 asubuhi aliweza kudungwa kisu. Ni ile tu neighbors acted fast na askari pale akakimbizwa, but the boy was hospitalized for almost 2 weeks akiwa ICU. So kukuja kusikia sasa mtu ameuliwa, it is quite saddening. Na before that another neighbor aliibiwa, ametoka kutembea mazoezi, nilimpita na gari yangu nikienda kazini saa 2 asubuhi, kumbe vijana wamemshika hapo. Mimi hata mwenyewe sikujua nini inaendelea. So Bwana DC, mimi nashukuru kuweza kwamba umekuja, lakini hata vile tumekaa hapa, what is happening kwa hiyo kijiji saa hizi vile tunaongea? Is there an operation going on? What are you people doing? Na ndio kwa sababu uliona mwenzangu aliongea na uchungu sana akisema hii police station kusema kweli haitusaidii, kwa sababu ndio hawa vijana waweze kupata ile courage ya kukuibia mchana, kwa sababu wanajua hata upige nduru inakaa aje, askari hawatafika hapo. Na ndio sasa unaona hata wamekuja karibu nanyi, kwa sababu kitendo hichi kufanyika 200 meters from the station, this is a serious lapse in security. Na bwana DC, wewe unaelewa, na I appreciate that hii kitu iko kwa sub county, but genuinely if you ask me, this is beyond you. Na sikudanganyi, if you do not run an operation immediately, immediately, na hii operation si yako, hii escalate it, wacha iende juu kabisa, wacha tuone askari wamekuja hapo, wamekuwa deployed, let them come here even if it is a month, waingie kwa hiyo kijiji, vitu zote zinaibiwa, wacha tukuje tuambiwe vitu ndio hizi, kujeni muangalie kama kuna mali yenyu hapa, kuna vijana wameuliwa, kuna vijana wameshikwa, but nothing is happening. Completely nothing is happening. Tunaenda tuna report, ma OB zimejaa hapa, OB zimejaa hapa na hakuna hata moja. Kuna mtu hata hapa ameasainiwa hata investigating officer? Umeenda huko ukaambiwa huyu ndio askari ana deal na kesi yako iko. I work in the law enforcement, so I understand. No investigations are being done. Even IOs are not even being assigned kwa the cases that have been reported. So mkikuja hapa mtuambie mnataka kutusikiza sisi, tutafanya nini? This is how vigilante groups start. Kwa sababu mwananchi akisikia yule ambaye analipa ushuru aweze kumlinda hamlindi, ni mimi mwenyewe sasa itabidi nijilinde. Na I don't want to go that route. If I can, the other day I was walking with my dog hapa saa 11 jioni. Nimetembea na mbwa kufika karibu pale kwa stage, I noticed two young men wananifuata. Na hesabu walikuwa wanapiga ni kwa sababu wanaona niko na mbwa. Otherwise ningekuwa peke yangu, they would have accosted me. Na walinifuata all the way. I had to stop nikawaangalia na mbwa akawaangalia. That's when they turned na saa 11 jioni. You can imagine the courage that these guys have. Hata saizi when I was coming, I deliberately came late. Nimekuja na gari nikidrive, bado vijana naona tu wakitembea wako hapa. Na nyinyi mko hapa mnafanya mkutano. Eh? Na najua wako hapa na sisi. Si ati hawako hapa, wako hapa wanasikia.
Wako hapa na sisi wanasikia. So if you do not send an alarm, Bwana OCS, tuma vijana, tuma watu wako huko kwa hiyo kijiji. Hatuwezi kuwa tunaibiwa hapa mchana kama saa hizi, ndugu yetu anapoteza maisha yake akienda kazi mchana. Surely. I left here at 6 a.m. in the morning going to Nairobi, only kufika Limuru napigiwa simu naambiwa kuna mtu ameuliwa. Mpaka nashangaa kwani mimi nilipitia njia gani? That cannot keep on going on. And Bwana OCS, mimi nakuombea Bwana DC na wakubwa wote, if you do not take action, these members will take action. And if they take action, this is another vigilante group you do not want to deal with. Kama hii kazi imekuwa ngumu na tuna understand there might be limited resources, mtuambie, si sisi ndio bado tumewapatia hii shamba. Tell us we have limited resources. Kama mnataka tulete KPR, hata sisi tutaleta KPR, wawajoin, tuingie huko tuwasaidie kufanya raids. Kwa sababu hii mikutano tunakuwa nayo sasa haitusaidii. It no longer helps.
Watu wengine asante. Tupate mmoja sasa ndio tuwape.
DCC na wengine Wanamwariki, hamjambo. Kwa majina naitwa Paul Mureithi, ni mkaaji wa Blessed Court. Ni jambo la kuhuzunisha hilo jambo lilitendeka jana. La pili, I expect hii mkutano ilikuwa ya Wanamwariki. Kwa hivyo kama kuna mtu wa Flamingo anafanya nini hapa na anaitwa mkutano na nani? Haistahili kuwa kwa hii mkutano. Manake sidhani venye zatoka Flamingo kama hayuko busy akuja mkutano ya Mwariki. Kwa hivyo ningeuliza kama kuna mtu mwenye si wa Mwariki hastahili kuwa kwa hii mkutano. Because sijui nini ako na interest gani kwa hii mkutano. Yes. Yes. Ni vizuri sisi Wanamwariki tuangaliane, tuone kama tunajuana. Hapa ni uko, hapa tuko sawa? Jambo lingine bwana DCC, kulingana na mnenaji wa kwanza alisema ukishashuka pale kwa barabara, tuko pamoja? Kulingana na mnenaji wa kwanza alisema ukishuka pale kwa barabara uone watu wa bodaboda hawako pale, huwezi pita hiyo barabara, unaogopa. Inabidi ushukie Arnas, uchukue pikipiki huko urudi Mwariki. And it's just a distance of around 100 meters. Tunataka kuuliza security yetu itakuwa kwa hao wana bodaboda? Kuna patu wanaprio na wanatusaidia juu kama ukiwapata pale we are safe. Lazima hilo jambo liangaliwe, tujue shida ni nini, na hiyo uhalifu inafanyika after wale kutoka kwa hiyo kiwanja ama ile stage, ni shida gani inatokea. Ya pili, kando na hawa, kuna group inapitia kwa hii Mwariki, inaenda group kama ya pikipiki ngapi? Tatu. Na unapata zimebebana kama vijana watatu wanne. Kwa hivyo pikipiki mbili zikisimama hapa, vijana wanane wamesimama hapo. Kusema ukweli, hata kama uko na nguvu gani, hutawezana na hawa watu. Si jambo la kwanza kufanyika, hata ingine ilifanyika tu bado hapa karibu na polisi tu hapa. Kuna siku hii barabara ilikuwa mbaya, tulikuwa tunaweka murram, kama mweza kumbuka that day. Nilikuwa ninazunguka hiyo jioni saa 11, pikipiki mbili, wanaume wanne na wanavamia msichana hapo. Lakini utaenda kuripoti wapi? Nikija niripoti hapa, kesho nitakuwa victimized. Yule mtu mwenye analeta ripoti ni so and so. Mnafikiri kwangu nitakaa kwa amani? So inabidi hata sisi saa zingine tunawaangalia tu tutafanya namna gani? Juu nikiripoti ni shida. Hao watu wamejaza OB kwa mifuko zao, kwa manyumba zao. Hakuna kitu yote inatendeka. Kesho atarudi tena kwa the same same post. Tafadhali tusaidiwe. Sisi tuko ready kushirikiana. Security is our responsibility tukiwa sisi zote. But kama hatutashirikiana nyinyi na sisi, hata kuna mambo zingine labda hata sisi ndio tunaficha hao wahalifu kwa hizo nyumba zetu, lakini tutawaelezea namna gani? Tusaidiane tu tafadhali.
Ama ataongea baada ya madam.
Okay, amjambo wana Mwariki. Mimi nimepotea sauti lakini nitajaribu. Mi naitwa Jane. Mimi ndio mwenye hapa, hii kiganda iko hapa. Na wakati ninaongea hivi, wacha niwaambie, mpaka naongea na nasema sina sauti. Naongea na ile uoga kwa sababu sijui ni nani yako wapi, sijui ni nani yako hapa. Mimi nimekuwa nikienda morning walks huku na mpaka huyu jamaa ameniambia, Mushai ameniambia, unajua ninakuhurumia, huku si kuzuri. Na wacha niwaambie, kuna mama ametaja kimaua kiko pale. Mimi nikitembea nimekuta watu mpaka wanafua mablanketi hapo.
Ukitembea hii katikati ya hii barabara, hata nimekuwa nikijiuliza, mnasema Mwariki pande hii na upande ule mwingine wa mnaita wapi huko the other side Mogoga. Mi naishi Lanet, kwa hivyo naweza kosa kuelewa majina. Ninauliza hii barabara ni ya nani? Kwa sababu watu wamejaa huku kwa barabara, huko kwa miti wamelala huko. Ukikuta mahali panakaa kama Kehinga, si Wakikuyu mnajua Kehinga. Hii maua imemea mingi, wametengeneza nyumba huko chini, wanakaa huku, wanakaa huku ndani. Mimi nikiwa hapa, wale vijana wananipataga hapa, mi nasemaga mimi ni wa Mungu. Wananiletea mastori mingi. Kama Saturday nimepatwa na mavijana mara group tatu hapa ndani. Mwingine ananiambia niko na kesi hapo polisi, naomba madamu nichajie simu. Namwambia nitakuchajia aje simu, mimi sikujui. Akitoka mwingine anaingia, ati madamu, nimedanganywa na dem fulani wa Facebook, tukutane Nakuru, mimi nimetoka Nairobi, nisaidie fare. Sasa ukiunganisha hizi stories unakuta ni zile wanaitaga stories za nini? Za jaba. Hakuna story. Lakini wakiingia huko wanakuta si yuko peke yake. Mimi wasiwasi wangu ni hii barabara. Nikifanya walks zangu kuna hii Mungu iko hapa hii. Hapo chini. Enda hapo saa hii. Enda hapo saa hii utakuta kama familia 10 wamejenga wapi? Wamejenga hapo. Kwa hivyo tuko na shida, tuko na wasiwasi, hatujui nini itatokea baadaye. Yangu ni hayo.
Sasa hiki kuna vile ni wacha niweke vizuri hivi. Mwenye ako na jambo la kuongea ataongea. Tulikuwa tunasema tunapea watu 10 nafasi waongee kwanza, ndio tupee wakubwa wajibu hayo maswali yenu ambayo umeuliza. Si ati wakiongea tumemaliza mkutano. Umeelewa? Sasa usione kama umefungiwa. Kama uko na jambo utaongea, wacha tupee DC nafasi.
Na sisi tunahakikishia kuwa ni changamoto kwetu kama Security Committee ya Nakuru East. Andika Opio DC wa Nakuru East. Opio. So niko na hao wenzangu watakuja waseme ile maneno tumezungumza, then tutaendelea mbele. So pia watapatia namba. Saa zingine unaweza kuwa unanitafuta siko, na tuko wengi. Hata niko na members wangu wa committee wawili walikuwa na shughuli za kazi, ndio maana hawajafika hapa. So labda ile maswali mingi ni ya security. So niko na my expert yangu ya security, lakini mimi tukiendelea kumaliza nitatilia ile mkazo jambo la mwisho. So members, Nderito.
Habari zenu tena. Poleni, tumesikia hiyo kitu na tulisikia kwa ofisi juzi. Tukasema ni kitu imefanyika na poleni sana. Tumekuvile tunasema tumekuja kusikiza. Unajua tunaweza kuwa labda tunasema labda police station hapa ni 100%. Ndio huwa tunakuja tusikie maoni, si ndio? Tushikane pamoja tujue mahali makosa iko. Tusaidiane, si ni kweli? Kama ni patrol mmesema tu enhance patrol, si ni kweli? Kama ni gari tulete gari. Kama ni officers tuongeze officer waende patrol, si ni kweli? Lakini mlifanya vizuri kujenga police station. Msifunge. Si ni kweli? Sisemi kwa sababu tulitoa, si ni kweli? Kama mimi niko na shida na station, si ni kweli? Niondokee wengine wafanye si ni kweli? Ama mahali makosa iko turekebishe, si ni kweli? Kuna ile miti hata ninaona, si ni ile miti kwa highway ama ni gani? Mahali inasimama. Hiyo utaongea na chairman hapa, tuongee na watu wa Kenya, hiyo miti ikatwe, si ni kweli? Kwa sababu hapo sio nyumba. Si ni kweli? Kwa sababu hapo nilisikia hata watu kusimama hapo na familia. Si ni kweli? Kwa sababu hata nikipita naona magari imesimama, watu wanafukafuka kwa barabara. Kama ni wameharibu hapo hiyo boma yao, si tutoe hiyo miti. Si ni kweli? Na ile ingine hapa karibu na unasema ni kwa daraja. Oh, hii. Hapo chini. Ni sawa sawa. Tutaendelea kushirikiana mahali tutaweza, si ni kweli? Hatutashindwa. Si ni kweli? Ndio tumekuja kusikia maoni ndio tusaidiane. Si ni kweli? Mama amefanya mzuri. Unajua hata mtu akiwa na hasira ni asante mama, mambo mengine hata mtu akikasirika anaongeaga yote, si ni kweli? Kwa mtu akija labda akiongea pole pole hata ongea yote. Ni mzuri tusikie, si ni kweli? Lakini vile chairman amesema tusiongee na hasira ndio tuelewane, si ni kweli? Kwa hiyo tukifuja mkutano watu wafanya solution yote, si ni kweli? Tusikizane mpaka tumalize. Si ni kweli? Na chairman ndio chairman wetu wa sub county ya security. Wengine wanajua. Si ni kweli? Jina ni Delito, Boniface Delito. Boniface Delito. 66. Chairman yako hapa, ile mambo yote atabeba utapeleka pale kwa ofisi, si ni sawa? Lakini at the end of the day tutasaidiana, si ni kweli? Haitakuwa na shida.
Si ni sawa sawa? Asanteni.
Yangu nitasema machache. Mi nasikiza vile mnasema. Mi nafanya na DCI kwa jina naitwa Marufu Nefat. Nitawape. Mi nitawaomba niwasikize kwanza, yangu nitajua vile nitafanya. Yangu nitajua vile nitafanya. Sawa? Nitawaomba niwasikize. Msione na nyamaza kwa ubaya. Sawa. Sawa.
Jambo, kwa majina naitwa Andrew Sora, nimechelewa kidogo kwa sababu ya kazi. Mimi ni OCPD Railways na niko kwa hii committee ya Sub County Security Committee. Cha kwanza poleni sana kwa msiba. Tumesikia uchungu vile mnasikia. Poleni sana. Kukuja hapa kwetu nafikiri si jambo mbaya, ni jambo mzuri. Usichukulie ni kitu mbaya. Sub county kuja on the ground kusikiza maneno yenu. Si mumelalamika mnasema kwamba station hamusikizwi. Na tumekuja kusikia na action itachukuliwa. Sawa sawa. Poleni sana na yote mumeongea tumesikia. Chairman ako hapa, inakuwa documented na action itachukuliwa. Kwa hivyo tusikuwe na hasira, hebu tupunguze hasira, tusikizane, tukae kwa meza, tuelewane, tujue vile tutasaidiana. Jina ni Andrew Sora. Andrew.
Narudia hiyo namba.
Umepata?
Amjambo. Amjambo. Sisikii ukipiga nduru huko nyuma. Amjambo. Very good. So tunaendelea mzuri. Wacha tusikie ndio mwishowe tutakuwa na suluhu because itakuwa ni shared responsibility. Tukubaliane nyinyi na sisi, sio sisi tunakuja kuprocure. Na madhumuni ya serikali ni kusikiza because saa zingine unajua tunajifanya sisi ni expert kwa mambo ya security, lakini nyinyi ndio wenyeji, si ndio? So leo tumekuja kusikia ni mahali gani iko na tabu sana, na sisi tutaenda tujiulize maswali kama security committee na mtaanza kuona because sisi hatutaki kuongea, sisi tunataka tu kusikia result, si iko namna hiyo? So ningeomba chief pia ina series tena ya watu 10 waongee kitaratibu. Sisi ni wazalendo. Hii Mwariki at least nyinyi mko organized. Nilienda baraza mahali ingine hapo, sio kama hapa. So msituaibishe leo. Hii ni kanisa. Nilienda mahali ingine hata mimi mwenyewe nikajihurumia. So 10-10 na tutakuwa tumemaliza mapema. Asanteni chief.
Asante. Sasa tumesikia wale ambao wataongea, mtaongea. Nafikiri tuko na former councillor wetu hapa amefika, Mr. Humphrey Mwaniki. Utapewa nafasi, utasalimia wananchi baadaye na utaongea. Na yeye ni jirani hapa. Ngoja kwanza, kuna watu ambao wamechoma sana hapa. Hapa hawataandika sababu wameshaiandika. Ukisikia kuna point ambaye nimeshasemwa, tafadhali usirudie. Wewe kuja.
Wanamwariki, habari yenu? Habari yenu tena. Bwana asifiwe. Najua ni siku ya huzuni, my condolences to the family. The security organs, mimi naitwa Wakili Brian Momanyi, mtarajiwa MCA wa Nakuru East. Nasimama kuongea kwa sababu vijana na Gen Z hawajaongea. So I am here as a representative of the youth. Na sina mengi kwa sababu mengi yamesemwa, I won't repeat what has been said. All I know is it gets to a time where the child has to protect the parent. Hawa ni wazazi wametulea. Mimi nimezaliwa huku, nimelelewa huku, na wengi wetu hapa, majority of us here have grown from this place. And us growing from this place, hawa ndio wazazi wali to take care of us. Sisi usiku saa 6, saa 7 we used to play mipira huku tunapigwa na wazazi usiku kwa sababu hujaenda nyumbani, na hatukuwahi sikia any case of insecurity tukiwa wadogo. Sisi I remember even mimi hata bibi nilitoa hapa wakati wa Nyaga. See, everybody here knows who was my wife. Lakini sasa I was even part of the security organs I was the youth representative wakati wa ule OCS alikuwa anaitwa Nyaga, because Nyaga had formed small security dockets huku ndani ya estate, wa pande ile ya Jomek, wa huku pande hii, pande hii, pande hii, which we are not seeing right now. So mimi yangu ni moja tu na nifungie hapo, mengi nitaongea kesho. Before you planned for this meeting, we as a community had planned ours tomorrow. Ukweli ama uongo? Si tumepanga yetu kesho. So we are also inviting you to come tomorrow to ours. Because sisi kama Gen Z na millennials hatuna nguvu ya mangumi. Sisi nguvu yetu ni simu ye. And tomorrow we want to make the whole world to know what is happening in Mwariki. Because tulikuja tufanye mikutano ndogo hapa and not sell the word out there, haitusaidii. So tomorrow we want to amplify the whole thing. That's why we had planned for a meeting tomorrow before Bwana Chief tutumie messages. So we won't stop our meeting tomorrow. We only what will happen is what you might say today may influence what will happen in that meeting tomorrow. But as for tomorrow, mkutano bado iko. That is, sijamaliza, let me say my last point. Nikimalizia, vijana na the Gen Zs of Mwariki and the women of Mwariki. Wacha nisiongelee wazee sana because I have not met with wazee mara mingi, but I've been in these meetings na vijana, Gen Zs na pia wamama wa Mwariki. And the complaint is very simple. The complaint is very simple. Wakati wa the previous OCSs kulikuwanga na wale patrol they were not even dressed in uniforms, but haungepita barabara ukose kupatana na askari mmoja wawili. All we are asking for is someone should take responsibility of what is happening. Sawa sawa. Hivyo tu ndio sisi tunaomba. Na niwakumbushe kesho tuko na nini? Mkutano yetu.
Kumbe zimesikia alikuwa na point mzuri sana. Nafikiri OCS amesikia hizo vile ilikuwa imefanyika. Tutafanya hiyo. Asante. Nani alikuwa manda? Chairman.
Wanamwariki, habari yenu na security team. Yangu ni machache. Jambo la kwanza, jana tulikuwa tukisherehekea siku ya wamama, si ni kweli? So si tusherehekee mama kama huyo mjasiri, simpigie huyo mama makofi, kwa sababu ile kitu kinahitajika ni watu wako na ujasiri, na wale wamama tulisherehekea ni kama hawa, si ni kweli? Mtu aliye na maono. Mimi nasimama kuongea kuhusu boda. Mimi ni chairman wa boda, na ya kwanza, pole sana kwa mzee wetu ambaye aliweza kupotea siku ya jana. Pole sana kwa familia, na tunaamini ya kwamba Mungu ataendelea kuwafariji na kuwatia moyo. Bwana DCI, sisi ni wanaboda area hii na tumekuwa mahali hapa zaidi ya miaka sasa inaenda 20. Yule amesema tumalize hii polisi, tusimalize. Polisi hii ikikuja hapa, nakumbuka tulikuwa mkutano siku hiyo, hakukukuwa na counties, hasikuwa zimeanza kufanya kazi. Tukaongea kuhusu security. Security ilikuwa baya area hii, na tulikuwa na watu kubwa akina Miroge, tulikuwa tukitafuta hii polisi, tukitafuta shule ya watoto na mambo yale yanahusu wananchi wa area ya Mwariki na Muguga. Sisi ni wanaboda na tunafanya Mwariki na tunafanya Muguga, na kwa hivyo kuna mambo mengi sana tunayajua, na mahali ambapo sasa tumefika, Mungu ametusaidia, tuko na polisi. Kile tungekuomba uturekebishie polisi, sababu hiyo tu polisi hatutaondoa ile ili wazee watoe hiyo shamba. Kulikuwa na mfurutano aina fulani iliongewa. Mimi nilikuwa mahali pale, nilikuwa kijana kiasi, lakini niliona ile mfurutano ilikuwa na serikali na wenyeji wa Muguga na Mwariki, mpaka ikafika wakati wale wazee wakaona ni vizuri tutoe polisi. Na mimi ninaamini ya kwamba jinsi tunaendelea kuishi hapa, tuko na uhusiano mzuri na polisi, ijapokuwa idara ya polisi ni tofauti sana. Leo tuko na wewe, kesho hatuko na wewe. Kuna wengine tunaletewa watu wazuri sana, eh? Baada ya siku kidogo huyo mtu anaenda. So sio watu wote wabaya, lakini kwa wakati huu security, tuna shida Kenya, tuna shida ya security, magoons kila mahali, ukitembea goons, na tuko na polisi. Na ile kitu mimi ninaamini na miaka yangu ile nimeishi Kenya hii, Kilaoni ni kitu imeheshimika sana. Ofisa kama huyu akisimama mahali hivi na Kilaoni, Tukiwa watu zaidi ya 40 tunaweza kunyamaza, si ni kweli? Na mkiwa watano, so mnaweza komesha. Tafadhali mtumalizie goons, kwa sababu goons hata iwe nini, wale mambo tunaona kwa TV, yale ambayo hata tunajionea na macho yetu. Kama sasa tunanena kuhusu hii barabara, hii barabara tumeiangazia sana, na tunataka kushukuru watu ya boda, wale ambaye Mungu aliwawezesha, wa vijana ambaye Mungu amewatia nguvu na wamekuwa wakisimama pale. Na tungeomba hata MCA wetu angekuwa hapa, tumwambie pale atuwekee taa, tutafute wa vijana watakaye kuwa hapo mpaka usiku. Barabara ile inapita hivi ikienda Miroge haikuwa ikipitika, lakini wanaboda tulikaa chini tukaweka watu wa usiku na wa mchana. Leo huwezi sikia mtu amenyang'anywa kibeti area hiyo. Ni watu wengi sana walikuwa wakiumia pale. Pale kuna security. Kwa hivyo sisi watu ya boda, sisi ni namba moja kushirikiana na polisi kupigana na goons. Na tumekubaliwa na security yetu ya hapa, especially hapa Nakuru East. Tumekubaliwa na wakubwa kujua ni nani boda na ni nani asiye boda. Ninaamini hata hapa Mwariki nimeleta boda kadhaa. Nikitazama mtu namuuliza, wewe ni boda kwa njia gani? Baada ya kunielezea, ninataka hata ofisa wa polisi asikie hiyo maneno. Ninamlete. Sasa ile husuni tuko naye, tukishika mtu tumlete polisi na tuseme huu mtu hatumuelewi, baada ya siku mbili ako huku akiradarada na akianza kutafuta njia ya kutuua hata sisi. Tumefanya kazi yetu ya kujaribu kuangalia ni nani huyu anataka kutuharibia kazi. Tukiwa na tashwishi na yeye, tunamshika na tunamleta kwa polisi. Tulikuwa tukiamua mbeleni kumuua hata sisi wa boda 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 power. Boda boda power. Boda boda walikuwa wameamua wakishika mtu kama huo wananyoka. Tukarudi tukarekebisha, tukaona si vizuri kuua. Tukaona tushirikiane na polisi. Sasa ile shida tuko naye, huyo mtu tukilete, tukimwacha huko baada ya siku mbili tunamuona akiradara. Hiyo tuangaliliwe. Hiyo tuangaliliwe. Kwa sababu sisi ndio tuko usiku. Si unasikia hata wananchi wanasema ukishuka pale ukute hakuna boda, wasiwasi inakuingia. Lakini ukipata boda unajua hii itanishukua inipeleke mpaka kwangu. Hawa watu walikuwa wametupangia njama hata ya kutuua sisi. Wameua watu wetu kadhaa. Na Mungu ametusaidia. Mungu ametusaidia sana, ametulinda. Kile kitu tunawaomba security. Na not only here in Mwariki or in Nakuru East, whole Kenya, we don't want goons. Hatutaki goons. Kwa sababu goons zikianza kufanya kazi itarudi kufanyiwa kazi gumu kama ile ilifanywa na Michuki wakati alikuwa uhai, Mungu amrehemu. Goons zilikuwa baya bwana DCC. Kila mahali mtu hangetembea, haungeweka biashara yako kwa sababu ya goons. Hapo ndipo mahali tunaelekea kwa saa hii. Sisi kama wana bodaboda, ambaye tunajua sisi ndio tunaelekesha bodaboda kila mahali, tumejitolea ya kwamba hakuna mtu aliye na bodaboda atakuwa akifanya maasi mahali tuko. Tunalinda mahali tuko. Na kile kitu kinatuchanganya, hata polisi wakati mwingine wanatumia boda. Si unaona? Sasa hata tunashindwa. Mheshimiwa, ni nani huyu? Ukiangalia unaona ni polisi. Ukisikia mahali pale kulikuwa na vituko. Hawa mapolisi mtuangalilie wakubwa wetu. Na ninaamini tutalinda na tutaendelea kukua. Mungu awabariki.
Pigia jamani makofi.
Anawasalimu hamjambo. Watu wa Mwariki hamjambo. Mi naitwa Erastus Maina Nyaitoga, mheshimiwa mtarajiwa Nakuru East Ward. Najulikana kama mtetezi wa wanyonge. Na jambo la kwanza kusema pole kwa ile familia ambao wamepoteza mpendwa wao. Mungu amlaze roho yake mahali pema, na pia watu wa Mwariki pia najua mmefiwa na mmoja wetu, kwa hivyo tunasema pole. Mimi ile kitu naweza sema ni kwamba hili ni jambo ambalo ni jambo unfortunate sana, kukuta ya kwamba tumejikuta tumelose mtu uhai wake kwa sababu ya shida ya insecurity karibu na barabara na hata pia karibu na station. It is so unfortunate, na ni kitu ambayo inatuuma. Mimi nataka niseme ya kwamba though imetendeka vile imetendeka, Ninajua kwamba beleni shida, wale ambao tunakuwa kwa group ya security ya WhatsApp, tulikuwa na shida like 1 month, 2 months ago, 3 months ago. Tumekuwa na shida sana ile upande ya Barnabas. Hiyo area yote Barnabas, hapa area ya Muguga. Na kuongea ukweli, wakati tuli raise hiyo issue, serikali walifanya baraza kadhaa kama hii. Na kuongea ukweli, hilo jambo lilisimama na huko hatuna hiyo shida ya insecurity pande ile. Na in fact wale ambao wamebakia ni wale tu wa kuvunja milango nini, because patrols wameweza kuenhance sana upande huo. Lakini sasa I don't know ile imehappen ya kwamba huku kuna shida, na ni kweli inaweza kuwa kuna shida sababu kama vile wengi wetu ambao mmesema ya kwamba tusipo jifungua roho tuseme mimi na suspect shida iko hapa, na suspect ile msitu inaleta shida ama mahali fulani, hatuwezi kupata suluhisho. Kwa hivyo mimi ningetaka niseme ya kwamba hilo jambo ambalo na DCI tulicommunicate na yeye, akaniambia hiyo mambo Nyaitoga, nipee wiki 2. Hata haikumaliza wiki 2 tukasikia hiyo maneno imetulia na kuna watu ambao walishikwa. Kwa hivyo mimi natarajia kwamba hii Mwariki serikali tutatoa suluhisho kwa watu wa Mwariki, because watu wa Mwariki, mnakumbuka tulifanya mkutano mwingine juzi pale, ilikuwa mwezi wa ngapi? Just opposite the gate ya station. Tulipata fanya mkutano pia ilikuwa na pressure kama hii ambayo iko siku ya leo, hata hii imekuwa zaidi. Sisi tunaweza sema, hatuwezi sema tumeafektiwa sana kama nyinyi, juu nyinyi mmeruhusu uhai wa mtu. Sisi huko kwetu ni watu walikuwa wanaangushwa, unapigwa ngeta, kila kitu yenye uko nayo unadungwa kisu, lakini hapa imekuwa unfortunate ya kwamba pia uhai imepotea. Na hili si jambo ambalo ni la rahisi sana kwa watu wa security. Tafadhali mimi naomba ya kwamba hawa watu muwakabili, lakini tuwaambie kwamba zile baraza ambao tulifanya ule upande mwingine wa Barnabas Mashini na huko Pakawa, tulitaja the source of these goons. Wameitwa goons, wengine wanaitwa magas nini. Mnajua kule wanatokanga na kwenye wanajifichaga. Hao watu tuliwaambia ile kijiji ya IDP, hata watu wa huko wenyewe wanaogopa kujenga. Wenyewe tu hawajengi. Huwezi jenga sababu utajenga hao watu na wakuta tu wanakukuta tu wanakuitisha. Kuanzia baba, mama na watoto ni wezi. Sasa sijui hiyo ni kiuzazi gani, ni mimi hiyo kiuzao sijaelewa. Mtoto wa primary brother yake anaiba simu, anarushia mtoto, mtoto anapelekea mama, anaweka chini ya kitanda. Sasa mna imagine ya kwamba hiyo uzao imeanza kusambaa kwetu, ya kwamba hakuna mtoto, hakuna mama anaenda anaruka, hakuna simu. Alafu hiyo kijiji kuna wale wanaingia. Na bwana OCS tuliongea wakati tulikuwa na joint baraza. Hiyo baraza wakati tulifanya hiyo joint baraza, tuliagiria kwamba bwana OCS wa huku na wa huko watashirikiana waweze kuona vile wanaweza, hata kama itakuwa imewaweza sana, waombe nguvu kutoka hata county ama nini, hiyo kijiji tembelewe. Na mimi nikifanya intelligence yangu, I don't know, sijasikia kitu ambayo imefanyika ambayo tulitarajia. Kwa hivyo mimi nataka niwaambia kwamba hao vijana, vile mzee amesema hapa, watu wa bodaboda wa hapa sio wenye wanani, lakini wale watu wako na pikipiki, wanatembea na pikipiki na ni vijana wadogo. Na nimeona chairman wa Gen Z ako hapa, na wale vijana ambao tunahangaisha ni vijana wadogo sana. I don't know wanafikiriaje akiomba kura, vile atasaidia wale watu waweze kujifanyia kazi, waache kupora watu. They are between 17 years and 20 years. Kijana huyo akikudunga kisu, ajuangi wewe uko na familia ama unaweza acha familia nyuma. Yeye akili yake ni kidogo sana. Kwa hivyo hawa watu serikali tunafaa tufikirie vile tutadili na hao vijana. Ni watoto wadogo sana. Anakudunga tu na anaenda. So mimi nataka niseme ya kwamba nikimalizia ya kwamba tumejaribu, tumejaribu, tumefika mahali ingine. Kama polisi mko na shida ya patrol ama ya magari za kupatrol, mtuambie leo. Naona kuna mapolisi wanatembeaga na pikipiki. Nimeona pikipiki kama tatu huko zinatembea, na pengine munaona hazitoshi. Kama haitoshi mpaka kutembea mpaka huko Mwariki, tafadhali mseme mko na shida, tuone vile tunaweza saidiana. Gari yetu ya Mwariki mnaijuanga.
Mnaijuanga tu. Mahabusu wanashuka chini. Mahabusu wanashuka chini, inazimia kwa barabara, mahabusu wanaambiwa sukume. Na hii kitu tumesema mara mingi sana mambo ya hii gari yetu. So hii gari yetu bwana inatuangusha kulingana na kwenye tuko. Na kuna mzee alisema kama mko na shida muwezi nunua gari, serikali imeshindwa, sisi wenyewe tujue vile tutachangana, tuchange hapa, tufanye mchango, tununue gari na tuseme serikali imeshindwa. Si ni kweli? Hatutafunga sababu watu kama wanashindwa watuachie sisi, ama ni aje? Lakini najua kwamba wanaweza toka na solution. So maoni yangu hizo, kama ni pikipiki mnataka, mnasema mko na upungufu, ziongezwe. Jambo la pili niseme mchana peupe, hii overstaying ya mapolisi officers imetuaffect sana. Unakuta askari alikuja mwaka wa 2017 na ako tu huku, watu wamekuja wameweka bar, wine and spirit, ni kuona si kweli, zimejaa huku za polisi. Huyo polisi amekaa, amejuana na watu, ameona sasa ataweka ka joint kwenye atakuwa akiparana na watu, na unatarajia huyo askari ndio utapea intelligence akulinde, na kuna watu yake wanakutana kwa baa yake, si ziko na mnajua hiyo najua security, mnajua hiyo, mtu ondolee. Kama polisi ame overstay, amefika mahali ya kuweka biashara, aende akaweke huko Northeastern ama Garissa huko, si hapa tafadhali. Kwa hivyo jambo la mwisho naelekeza kwa huyu chief mwenye anasukuma hapa, ni rafiki yangu sana. Chief, nikwambia kwamba hizo areas ambao unasikia inasemekana kuna bushes, wewe uko na nguvu ya kuita wale watu wako hapo bila kuambia huyu DCC akiwa huko mbali. Wewe uko na nguvu ya community kukaa chini, hizi bushes zikuwe cleared. Hakuna Kenya atakuja kukuuliza ukuja kufyeka bush ambaye inaku affect security wise. Kwa hivyo mimi ni ombi langu ya kwamba mambo ya administration na mambo ya security tuichukue tukiwa serious sana, because hatuwezi kuwa tukakuwa terrorized na watu ambao pia unajua kwenye wanatoka na kwenye wanajificha. Jambo la mwisho kwa bwana DCI, umesikia kwamba kuna watu wameripoti sana simu zao, simu zao, simu zao, na kuna watu mtu anaweza track siku moja hivi imeibiwa hiyo simu yake uletewe. Sijui ni ngapi mumerudishiwa watu wananchi, mumerudishiwa simu ngapi? So bwana DCI, hiyo ni challenge. Pengine amwekai OB, unajua lazima uweke OB. Ndio OB useme simu yako ilikuwa aina gani, labda pengine itrackiwi. Lakini niombe bwana DCI atu advise vile tunaweza fanya simu yetu ikipotea inaweza patikana haraka kama haijaenda sana, si ni kweli? Ndio at least simu zetu bwana, ndio ofisi zetu, watu wengine na mambo mengine, lakini najua kwamba intelligence yako ninaitambua, natambua bwana DCI akisema kitu itasimama. By the way, mimi nakuwa na contact yake na yeye amewapea contact yake. Mimi najua atawaambia Kenya mnaweza saidiana huko nje. Mambo ya hapa hatakai sana kuongea mambo ya public, anataka mnaongea huko ndani, na najua kwamba ukuwa rafiki ya DCI, mimi nimemtest na nimeona kwa kweli ametusaidia mahali fulani, na appreciate sana bwana DCC, asante kwa sababu ya kuja kutusikiza, na najua kwamba hiyo kitu hatutarudia tena. Mambo ya gari, hiyo gari yetu bwana.
Umerudia tena, umerudia sana, umeanza kurudia. Asante.
Habari zenu wana Mwariki, nadhani wachache hawanijui. Mimi naitwa Daniel Tikoishi Olepan, mfanyi bodaboda hapa Mwariki. Sasa kitu naenda kuongelea ndio shida ya Mwariki. Kwenye mumesema yote sidhani itatusaidia. Sisi kama wanabodaboda wa hii stage ya barabara tunasafu watu wengi sana. Juu mtu anatoka Golden Estate mpaka uende mpaka Gemu, mpaka usunguke na hapa Blessed Court, Ebeneza, Galaxy, Bishop Lane, hao watu wote wanashuka hapa. Ni watu wengi sana. Hii stage yetu hatukuangi asubuhi mapema saa 12.
Kwa sababu watu wanatoka huko ndani wakielekea pande hii ya barabara. Jioni ndio tuko hapa wengi, sababu watu wanarudi kutoka huko kuingia huko ndani. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, wale polisi wanaendaga mlima huko, hatuna shida na mlima, tuko na shida na hapa. Hawa ni wazazi wa watu. Mtu akiongojea Molo Line hapa aende Nairobi, haezi kutwa na gari yenye amepigia town, anaona ameuliwa. Akiongoja gari ya kwenda town, akuti na gari inatoka side za Pipeline ama na Mzee Wanyama ndiye aende town. Hana raha ya kuongojea gari. Mnataka tufanye aje? Nataka tufanye hivi. Wale polisi wanaenda huko mlima OCS, uilete hapa polisi wanne, pande hii wawili, pande ile wawili. Mtu anangojea gari huko ya kwenda Nairobi akuwe safe akiwa hapo. Mtu anangojea gari hapa ya kwenda town akuwe safe akiwa hapa. Kuna watu tuna suspect. Watu wa bodaboda wanaongea uongo? Tuko na watu tuna suspect. Huwezi niambia polisi hawayuko aware na hawa watu wakati unapatana na maaskari wa sita mlima, eh? Unapitana na wa kwanza, kuna trip ya katikati na ya mwisho huko. Huyo mwizi kama ametoka huko amepitia wapi ndio aenda apite huko? Umeporwa hapa katikati, polisi wako mbele yako na wako nyuma yako. Umeporwa wakiwa wapi? Sasa mimi nasema hivi, au polisi mnapeleka huko mlima, tafadhali mlete hapa wasaidie watu. Itakuwa mmesaidia watu wengi sana. Sasa hiyo ndio point. Mambo na taa, tuko na hizi taa hamjatengeneza, mtutengenezee. Tuko na taa pale kwa barabara, mwangaza ni mingi kwa barabara. Hata hakuna haja ya taa. Nyinyi mtuwekee tu hapa security mpaka saa 2 mtu wa bodaboda afika hapa stage, sababu hatuendangi stage mapema, sababu watu wanatoka huko ndani wakirudi pande hii. Wanatoka pande hii jioni wakirudi na huku. Sasa tuko tu hapa kuanzia saa 1 mpaka jioni. Sasa mimi nilikuwa naonelea tu mtu fuatilia maaskari hapa wanne, pande ile wawili na pande hii wawili. Hivyo tu.
Si ameongea vizuri? Naona si kama tutakuja tumpea asimamie kama chairman hapa.
Hamjambo wote mwana Mwariki. Mimi kwangu nitasema OCS usitoe askari upande ile, wametulinda sana. Upande hii waongezwe, lakini upande ile wasitolewe. Siku hizi tunafuga kuki kidogo. Kwa hivyo Masai usisema askari watolewe huko. Mpaka huko askari wakae, wametulinda kidogo. Mimi na driver taxi. Natoka saa 8 ya usiku naona askari wakitulinda linda huko. Kwa hivyo askari wasitolewe huko. Waongeze wengine na huko.
Asante. Sasa kuja hapa mbele, kuja hapa mbele. Kuja mbele. Acha huyu ameinua mkono. Simama tu hapo hivyo. Acha huyu aongee. Huyu amelalamika sana. Kuja kaa hapa.
All protocols observed. Kwa majina naitwa Lydia Nyamweya. Nasimama hapa kuwakilisha wamama mboga. Kwa majina naitwa Lydia Nyamweya. Nasimama hapa kuwakilisha wamama mboga. Nauliza hivi, kama mzee anauliwa pale, kuna soko imeweka town ya kuamka 5. Mimi nitaamka 5 nienda town? Nauliza aje? Hapa hivi kuna stahili wa mama wakwe wanafanya biashara. Tutakuwa tunafunga saa 1 tunakaa kwa nyumba na watoto tuking'ang'ania TV. Tunastahili kukua tunalindwa tukifanya biashara yetu, tunafunga tukiwa free. Na hii kazi ya kutuulia wazee hatutaki. Juu wazee ni wachache. Mr. OCS, nakuuliza, kuna jambo linasema mume sio nguo utaomba mtu o. Mume sio nguo utaomba mtu o. Miss Mama Stacy anaenda kuomba nani mume? Kuna kitu yenye imeniuma sana. Mr. Omondi amekuwa akinipromote kwa mboga. Sasa hivi wamemuua hapo. Mimi wanapitanga saa 3 kwa mama wote nana afunga stage ya Mwariki. Lydia Nyamweya akiwa na gunia yake kwa mgongo nikipiga Mama Stacy tokea niko na mboga. Mama Afrika tokea niko na mboga. Sara afungua gate. Sasa mimi nafikanga kwangu saa 3. Hili jambo linanikera sana. Mkihesabu hata hapa kwa wanaume wenye wako hapa ni wangapi wengi? Ni wamama. Hili jambo la kutulia waume inakera. They are less. Mr. OCS, hili jambo lifikie Mr. President. Mwariki tumekataa.
Wacha watulie.
Sawa, tosha, tosha.
Habari zenu? Mimi kwa majina nafahamika kama Mama Kahora na mimi ni mkaaji wa hii kijiji inaitwa Mwariki.
Kwanza nitoe rambirambi yangu kwa jamii na marafiki wa Mama Afrika kwa sababu huyo mzee walikuwa na mzee wangu jana asubuhi, alimwacha pale. Mzee wangu akapanda gari, yeye akaulizwa kama anaenda, akasema hapana. Ilikuwa saa 11:25 asubuhi. Mzee akapanda matatu akaenda. Kijana yangu kwa sababu ni anamsindikisha yeye akarudi. Kwa hivyo vile kijana alirudi ndio walimuua. Tuna huzuni sana. Sasa mimi niko na OB number ya last year. Ilikuwa OB number 13 29, tarehe 29 mwezi wa 9 2025. Mzee alikatakatiwa pale. Niliripoti, tuliripoti na nikapewa hii OB na mpaka wa leo niko naye. Swali yangu ni kwa Mr. Wachira, OCS wetu, na tunakupenda, si ati tunakuchukia. Uliniambia after 3 weeks utashughulikia. Wale tulikuwa mlisikia. Mpaka saa hii Mr. Wachira hajainipea jibu ama moja. Hajai niambia nani alikatakata mzee. Inaweza kuwa hamjui, lakini hakuna hatua ilichukuliwa na Mwariki Police Station. Ukisikia mwalimu akisema hii polisi itoke hapa, si uongo. Sisi kama wamama tunasikia vibaya. Kwa sababu gani? Si tuna watoto wanaenda shule hiyo masaa. Wazee wameanza kuuliwa. Mzee alikuwa siku ni Mungu alimuokoa. Mimi nasema ni Mungu alimuokoa. Vile walikuwa wamemweka hii panga, walikuwa wamuue. Sasa si kwa ubaya, tuko na uchungu. Lakini tunauliza tangu lini? Tutafanya nini? Hatutaenda kazi. Wazee wetu hataenda kazi, watoto hataenda, tutafanya nini? Sisi tunaomba wakubwa leo wako hapa, mtusaidie. Mfanye kazi yenu kwa sababu tuko na uchungu. Mimi nilihurumia huyo mzee, mzee alimuuliza, si uende hatuendi? Akasema yeye haendi. Vile waliondoka hivi ndio walimumaliza. Nasema wa mama, mnaona tumekaa tuko na uchungu. Tafadhali mtusaidie. Na kama hii police station haitatusaidia, sijui tutakaa namna gani. Msaada wetu hatujui utatoka wapi. Kwa sababu huyo ni wa kwanza. Mzee wangu ageuliwa, hatujui baadaye ni gani. Na nasema wapelelezi wenye wamekuja kupeleleza ndio wapeleke ripoti. Muambie hao watu siku zao zimekaribia.
Kwa majina naitwa Humphrey Mwaniki aka Sonko. Nasema pole sababu yule amefiliwa pale ni rafiki yangu, na wale wanijui mimi nimesaliwa huku, babangu alikuwa shareholder huku na tukapata shamba wapi? Niseme nashukuru kwanza wazee wa hii kijiji wa zamani, Carnation, Stem, Jose Kidhuo, Kifadhi na wengine ndio walijenga hii police station, na mimi nikatoa mchanga nikiwa kijana. Kabla sijaingia mambo ya polisi, mimi niko na biashara hapa ya butchery na car wash. Kuna kijana hapa, wewe kuja. Wakati nilichaguliwa kansula, waliletea mimi mashida ya kijiji. Kwanza nikajenga ile shedi ya nduthi pale, hata imeandikwa jina yangu hapo. Na hiyo shedi sikujengea watu ya pikipiki peke yake, kuna watoto wanaendaga shule wakaeka wapi. Nikarudi nikaweka mulika mwizi hapa, siku hizi naona haiwaki, hata ile yangu pale haiwaki. Na sigusi jina ya mtu mimi MC ama nani, si mtu akichaguliwa amechaguliwa. Nikaweka mulika mwizi ingine pale kwa Joseph, nikaweka ingine na pale kwenu, si mlikuwa mnapigiwa hapo. Nikalete singine na hapa. Huyu mzee ambaye amefariki ndio alipitishia mimi kuwagusa stima ya hizo mulika mwizi kwa Kenya Power ifanye nini? Mulika mwizi ilikuwa sagu za county, lakini stima mpaka ifanye nini? Sasa sioni kama sinawaka na sigusi MCA. Hata usiongee sana, msiongee sana sababu nasimama. Sasa sio political. Nikifanya hivyo nilikuwa nasikia shida ya watu wapi? Hizo gated community muko nazo hapa, mimi ndio nilipitisha kwa plani kwa municipal wakati hiyo nikiwa kijana, wakati ya Kibaki. Bado hapa kwenu nimepitisha lami ya World Bank, hakuna kitu, ni mashimo. Wakati tulifika kampeni mkanifukuza. Mimi nimechaguliwa 15 years hapa na bado naogoje ya ine ninyoroshe. Nimefurahi kuona mmekutana, sijai kuona watu ya Mwariki hapa wamekutana hivi. Sasa ndio mnaleta shida yenu sababu kumekuwa na nini? Polisi, siwezi ongea mambo ya polisi.
Sababu tukiweka boksi hapa, kila mtu andika mwizi, wezi tunawajua. Kuna mmoja ameongea hapo, wanajulikana. Eh? Hata ukienda pale polisi kisiri, sema Mwariki ni mwizi, si ndio? Ataanza kuchungu. Lakini tukificha waizi tutakula shida. Na sijui kwa nini mlialika watu hapa bila kuita area MCA, sababu security right ni muhimu sana. Hii taa wakati niliweka hapa ilikuwa imulike wapi? Sasa hii population imekuwa juu. Hawa polisi nilijaribu kusaidia wakati nirudi safari ya pili. Nyumba zilikuwa zile dogo. Nikaongea na area MP tukaongeza nyumba wapi? Si iko manyumba hapo. Mimi nikasukumana kwa Nawasco. Polisi wakawekewa maji. Sababu pia polisi ni kama nyinyi, ni binadamu. Eh? Huyu ni kijana yako hapo ni polisi. Kuna mahitaji pia inatakikana. Hiyo gari yao nikikaa pale nasikia inapiga duru, hata waizi wanaweza kutoroka kabla. Eh? Si mnasikia vile inapiga kelele huku? Hiyo polisi hawezi toa pesa yake mfuko wake za kamsuba. Hiyo ni mambo ya serikali. Eh? Hiyo ni ikiteremka Murogi watu wanatoroka, wanajua ndio hiyo. Na sio polisi, ni hao wakubwa na hapo. Eh? Tuero, pia uongozi kama vile nimesikia mama nani, Mama Kahura, hata nimeogopa sana. Pale pale watu wanasturiwa sana. Bibi huyu ya nani ya chief. Hata huyu chief mzee hayuko hapa. Huyo tulianza maendeleo naye hapa. Sababu watu ya kijiji gani? Kwanza tuache siasa kwa kijiji, mshikane. Watu ya piki pia nyinyi security. Usitegemee ati polisi atakuja simama na bunduki hapo mpaka asubuhi. Ni ngumu. Kwani tuko na polisi ngapi hapa? Mmoja asimame kwangu, mwingine asimame kwa ule mwingine. Sio kwa mtu. Hapa. Sasa si mkubwa anasikia. Sasa mimi nawaomba muombe mkutanage kama kwa mwaka safari moja, mnatoa shida zenu, si ndio? Kana tiguo. Nyinyi mlikuwa mnapigwa ile kona pale, ndio nikaleta mulika mwizi. Na sisemi ni watu ya kutoka wapi, mimi najua hata hao wanaambiwa, nimechunguza chunguza, siwajui, lakini wanajulikana na watashikwa mkitoa lipo. Mimi sina mengi ya kusema. Kedeki ya chifu, huyu ni jirani yangu. 2027 bado nasikiza ground. Nikisema nasikiza ground, tunataka maendeleo wapi? Mahali lami yenu ilikwama, nitaenda ichomoa. Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante.
Mimi nataka kuongea na bwana OCS. The last meeting tulikuwa nayo pale ilikuwa mwezi wa 10. Kila mtu alikuja na malalamiko yake. Mama Kahora ako alikuwa na yake. There was another lady, she was mugged 3 times. The same household. Anatoka hivi leo na mtoto akipeleka shule wanapigwa, wanaibiwa simu, siku ingine hivyo wanaibiwa simu. Bwana OCS Mr. Wachira, with all due respect, hizo cases zote tungetaka kuona kama kuna mmoja yenye ilienda through tukapata solution. Then later tukapata mzee wa hii kijiji alipotea. We have Mr. Timothy Gitonga. Mr. Timothy Gitonga alipotea tarehe 17 mwezi wa 11. Mpaka wa leo DCI, Mr. DCC, mpaka wa leo we have not even a single call from the police station. Hatuna ripoti yoyote. So watu wa Mwariki, are we safe? No. Watu wa Mwariki, Mr. Wachira, utukubalishe we don't trust this station. Because tuko na malalamishi time after time, time after time. Hawa vijana wa motorbike wanasema the suspect is known. Sisi hatumjui, mimi simjui. The suspect is known. Umepewa picha? Umepewa namba? Then what? Tunagojea nini? Tunagojea nani? Kama sio polisi, tunagojea nani? Because as individuals hatuwezi kaa hivi tunaangalia na hivi. Mimi sijui ni nani.
Hawa watu wa motorbike wanajua wakienda huko italeta vita na mauaji. Nyinyi hamjai kuja mkatuambia ni huyu. There is another incident ilikuwa pale Mlima. Askari wako walishika mtu, wakampiga makofi mbili, wakiona wenye wako wameenda wakawaachilia. Are we safe, Mr. Wachira? Mimi nilikuwa, I was the secretary the other meeting tulikuwa. Minutes ziko hapa, bwana DCC. Ziko hapa the minutes, the other meeting. You assured us things will change. But niulize members, has anything changed? No. Are we safe? No. Sisi tuko na watoto. Siwezi tuma mtoto wangu kwa duka. Mama nani? Si ni juzi tu mtoto wa mwenyewe ame hapo just karibu tu na gate yetu. Wamemnyang'anya simu, wakamkanyanga kichwa, a 17-year old, Mr. Wachira. Saa 8 mchana. Tell us, are we safe? Sisi ni wazazi wa Gen Z. Mimi ni mzazi wa Gen Z. Watoto wetu tutawatuma kwa duka? Wataenda shule? Kuna wamama wanaletaga watoto hapa asubuhi hiyo ya 5:40, 5, karibu hiyo 6. The same time huyo mzee alipatana na hiyo ajali. Mama ni mtoto atawacha shule? Haezi. Tuko na wazee. Hawa wazee wetu, si unasikia mama nani? Mama Buria amesema wazee wamekuwa wachache. Wazee wetu hawataenda kazi asubuhi. Tutapata riziki aje? Ukiangalia biashara Mwariki, Mr. OCS. Me, I'm talking to the Mr. OCS, ndio hata hao wengine watasikia nikikuaddress. There you are, maybe wataelewa. Ukiangalia hata biashara ni mbaya Mwariki. Because mtu anaona badala ya nitumanage duka mchana, it is very unsafe. Mtu aenda supermarket town, aende soko town, anunue vitu zake akuje aweka kwa because you cannot leave your house uende kwa duka because you are not safe after mchana saa 3. So we need to see action, not promises. Juu ukituambia itafanyika, kama vile wamesema hata hiyo nini, na nikubalishe tu niwakosoe hata nyinyi mwenye mumetupea numbers. We had an incident. Mr. Ngatho, I'm going to lay it bare today. We had an incident. Mr. OCS, tulikupigia simu more than 10. You did not pick even one. Ilikuwa asubuhi. Yes. Mr. Ngatho atakupea. Kuna mama na kijana walikuwa wamepaki gari karibu na mlango ya Ngatho. Nao watu walitutukana. Mimi the names I was called that day. Sijaitukanwa na mtu. Tukapiga simu, Mr. Ngatho, ninadanganya? Tulipiga simu, tukapigia askari yako. They came after 3 hours. What if there was a death? What if ni Mr. Ngatho walikuwa wamepangia? What if ni mimi walikuwa wamepangia? Because tutashika namba leo, kesho tukipiga hata tukitext, we will not be attended. Ama ni aje watu wa Mwariki? Eh? Mimi siwashi moto. Na bwana DCC tukiongea hivi ukiona watu na wako na hasira, mimi naongeaga na watu wa Mwariki hapa. In fact hata Mr. Humphrey nikisema nitachukua kiti ya Mwariki naweza kukushinda.
Haina ubaya.
Ni vile sisimami. I'm not interested in politics. Okay. But hawa watu, when you listen to them, ukiona wanakuja hapa na machungu, ground is very bad. Mr. OCS, mimi mwenyewe ukiniona na hii ukali yangu kidogo hivi, naogopaka kukuja kwa duka mchana. And if I do, I don't carry my phone. Huyu mama ukisikia akisema simu hatubebagi, tunaendaga jumuiya ujioni 5:30 to 6. Are we safe? Are we safe? Because hatuwezi jilinda unless tulindwe. So mi nitafikisha hapo. Nasema we want solutions, not promises. Aya.
Sifiwe tena. Mimi kenye ningetaka kuambia bwana OCS ni ya kwamba police officers wenye wako hapa ni waoga, mapolisi wako ni waoga, hawafanyi kazi yao vizuri. Mimi mwenyewe nimewahi stuliwa pale usiku kabla boda wangu afike, umeelewa? Sasa next time vile nilishuka nikashikwa tena na uoga juu sikupata boda. Nikatembea polepole, nilikuwa tu natembea polepole na niko na uoga pia juu ninajua vile Mwariki iko. Nikaenda hadi police station. Nikaambia polisi, nilipata polisi, sijui walikuwa wawili kwa hapo.
Nikaambia mmoja, mimi nataka kusindikizwa kwangu. Akaniuliza kwangu iko wapi? Nikamwambia kwangu iko Ebeneza. Akaniambia aite mtu wa boda, alimpigia hakuamka. Nikamwambia juu wewe uko na silaha, twende na wewe unisindikize hadi kwangu. Akaniambia sawa, toka basi tuende. Tunaenda na yeye na mimi niko tu hivi. Sina silaha, siwezi mfanya chochote, ama uma. Sijakuwa trained. Yeye mwenyewe ako na uoga, ananiuliza na ni wapi huko? Umeelewa? Nikamwambia ni Michelle Heights huko Ebeneza. Do you know huyo police officer hakunifikisha hadi nikaingia kwa nyumba, because mi kenye ninajua mnakuanga na maredio hapa. Aya, wengine wako patrol, si ndio? Si unafaa kuwa alert, okay, ninatoka nje, mkuwe ready in case of anything. Ako na bunduki, amebeba kila kitu, hadi dogi tuko nayo, lakini hakunifikisha kwangu. Hiyo ndio malalamishi yangu. Then akaniacha, hata ajui vile nilifika, akaniacha kwa barabara. Mimi nimefika kwa gate, ninatetemeka, ye ashaenda na ye ndiye ako na silaha. Sasa maofisa wa Mwariki ni waoga. Sasa mi sijui wanaogopea nini na wako na silaha, because mtu mwenye amekuja na kisu na we uko na bunduki, si we uko, si hiyo ni silaha kubwa sana, si utamshoot? Haya, akaniachililia pale, eh? Haya, second, kama plus ofisa wetu wameshindwa na kazi, hata hao watu wa boda mnaweza ungana na hao wawasaidie kutafuta hao waizi wenye wanatuangamiza Mwariki, because they know them. Unanielewa? Plus kitu inafanyika pale, watchman ako pale, ana watch kila kitu. Huyu watchman mbona hamna namba yake ama haana namba yenu, ambapo anything is happening anapiga simu, mnatoka mbio, mnakuja kusaidia pale. Unaelewa? Haya, pale hapa kuna watchman, pale kuna watchman. Haya, zile kuna vibanda pale, I think ni za biashara. Hakuna polisi wawili wanaweza tu kaa hapo, hata kama unasikia usingizi kulala, yani umetega masikio, unaangalia ni nini inaendelea pale. Umeelewa? Pale kwa bush kuna hadi watu wanapika pale na masufuria. Hao ni watu wa gani wenye wako hapo? Mimi ninashuka kwa gari, kumbe mtu amelala nyuma yangu na mi nimechuchumaa na nyora kidogo. Kusimama napatikana na mtu kwa mgongo yangu. Umeelewa? Na ni usiku. So security is not safe, na tutafute mbinu vile tunaweza saidika, because hata tuko na majenzi hatujui watadungwa kisu lini. Umeelewa?
Habari yenyu. Sasa mimi naitwa Zakbi, ni mfanyi biashara hapa, na kwanza nashukuru kwa wale ambao wameweza kuja kwa ajili ya kutusikiza na kutusaidia kuweka usalama. Mimi ile masaa nakujaga ile masaa au watu wanatokaga au wanabiashara wengine kama huyo mzee mwenye ametuacha na huyo mzee, huyu mama alikuwa hapa, Mama Kahura, tunakutanaga nao pale. Mimi nafikaga hiyo masaa ya 5:20 hapo, lakini saa hizi sifiki hiyo masaa, niliogopa kabisa. Sasa kuna muda ilifika hao watu wanakuwaga pale, na si mara ya kwanza. Mimi nimeona mara ngapi? Mara tatu. Mara ya kwanza nilisuspect kidogo, nikaambia ile gari ilikuwa imeniweka imenibeba, mimi naangaliaga nikifika mahali pale naangaliaga kukoaje. Wakati niliona ka movement fulani ka pikipiki hivi wamebebana wawili, nipitishe. Akaniweka wapi? Pale kwa mafuta. Sasa nikatulia kidogo, nikakujia sasa pole pole wakati niliona wameenda. Mara ya pili wakati nilishuka pale, kuna mzee huyu mzee ya Mama Kahura alikuwa pale amegojea gari. Sasa wamemtega. Sasa hii ni mara ya pili. Hiyo hakuvamiwa. Wakati wanakuja kwake na mimi nikakuwa nimeshuka gari nimefika mahali yako. Sasa wamechanganyikiwa naenda wakiangalia hivi. Wako wawili na unaweza wajua by the way ndio muweze kujichunga. Wako wawili wanaenda tu mos mos pole pole. Wanaenda wakiangaliaga hii njia iko na mtu, ile ingine iko na mtu. So pia hata polisi tukiwa nayo ataangalia, atachunguza pia polisi anaishi anakaaga wapi. So ukiona pikipiki kama hiyo wanaenda wakiangalia, na kuna movement ambayo si ya kupita. Unajua kuna movement ya pikipiki ambayo unajua huyu ni kuenda naenda.
Na mwingine unaona hii movement kuna kitu anaangalia, naenda tu kasuru pole pole. Sasa ndio huyo mzee akaniambia, ndio hawa wenye walinigongaga panga. Nikamwambia nimeona nikiwa side ile, hawa ni waizi. Sasa tukasimama nao huyo mzee. Wakateremuka, wakaingilia pale. Sasa si nimewachanganya. Wamewacha huyo mzee, wameteremuka na highway. Wameingilia hii wapite hii. Ndio wapate mimi nimefanya nini? Nimeenda hivi, nimewacha mzee. Nikasema siwachi mzee, wacha tukae na yeye hapa. Kwa bahati mzuri mzee akapata gari. Akaniambia na ujichu. Mimi kujichunga, niliangalia kando kando nikaona mawe mbili mzuri. Nikashika hivi mawe. Sasa wamepita, sasa wako hapa. Sasa nikiwa pale na waona wamekuja hivyo. Sasa wakikuja kwenye niko hivi, sikuwagoja. Nikataka kwenda na highway. Nikaona watu waogopi, watakuja kabisa. Sasa nikawazungusha ile signboard ile. Kuwazungusha hiyo nikaenda bio. Kuna mawe inakuwaga hapo. Tu mawe hivi. Sasa niliwatega na hiyo mawe. Hii pikipiki haiwezi pita kwa hiyo mawe. Sasa niko side hii na mawe hivi. Sasa ni Mungu tu nilikuwa naomba. Mungu wewe leta tu malaika wako. Nikiangalia hapa kwa Gatito, pengine hata nitarusha mawe wasikie. Na hiyo hope yangu nyingine ilikuwa kwa hii mall iko hapa. Nataka niitane huko lakini hata sina sauti. Mara natetemeka. Sasa mimi kwa bahati nzuri pakatokea mtu hivyo. Mtu akitaka kunipita nikamwambia, "Wewe usinipite, hawa ni waizi." Tumeangalia na hivi. Sasa ndio wakaenda hivyo. Na mimi nikaenda tu kwa kazi. Wakati ilifika asubuhi, polisi ndiye alikuwa wa kwanza customer wangu. Nikamuelezea venye kuliku. Polisi wa kwanza mimi akikuja namuelezea kila kitu nimeona asubuhi. Haya. Nikamuelezea kuna mmoja aliniuliza ni watu wanakaa hivi na hivi na hivi na hivi. Yes. Nikamwambia eh. Alinielezea vizuri. Dereva ako hivi, si ndio? Na mwenye amebeba ako hivi. Sawa. Ikakuja tena watu wa boda boda wawili wenye wanaamka mapema, wakasema wamewao. Sawa. The following day nikashuka. Sasa hiyo masaa nilichelewa kidogo kauoga, nikachelewa, lakini nikivuka hivi hiyo pikipiki ilikuwa pale pale, kuna kayuta nikanakuaga pale. Mimi kuiona nikaweka bio nikaenda. Sasa sikuwa na namba ya polisi yoyote, ningepigia polisi. Sikuwa na namba hiyo, au polisi walikuwa pale ama huyo mwenye tulikuwa tunaongea na yeye. Sasa kitu ya kwanza yenye nataka kusema ni watu wajichunge. Kitu ya pili, hata kama tutachenjiwa police station, policemen, si ndio? Tafadhali tupewe gari. Ile pikipiki iko nao watu, hiyo gari iwezi kibisha. Hiyo gari iwezi kibisha. Ukweli. Oh, askari wetu hawanaga pikipiki. Sijui wanatumiaga zao ama tu wengine hatuwezi enda. Hata niko sure hata kama angekuja, hiyo pikipiki ni mpya yao watu, mimi naiona vizuri sana. Ni venye sikuweza kusoma hiyo number plate juu nilikuwa na haja ya kujidefense. Lakini hawa polisi hawana kitu yoyote inaweza kibisha hiyo pikipiki. Hiyo gari haiwezi. Si mnaijua? Mbio yake hata haiwezi pita 60 km per hour. Si ndio? Si ni ukweli? Sasa tuchungeni. Tuangalie. So shida imeanza kutoka kwa gari kwenda polisi na even us sisi wenyewe. Wakati niliripoti hiyo kitu, si niliambia kila mmoja hapa? Hakuna hatua ilichukuliwa kama hii. Kama tungechukua hatua kama hii, to take that thing serious. Hiyo wakati kumefanyika hiyo mambo, kama hakujapatikana kifo, tunge take serious. Na tuitane hivi venye tumeitana, tufanye mashauri kidogo kidogo. Huyo mzee tungekuwa na yeye saa hii. Lakini walipuuza Zack. Enda upike mandazi yako, kesho ujichunge. Lakini kama tunge take serious tuone leo Zack hajauawa, si ndio? Hebu tuangalieni kesho kutakuwa aje. Hata sisi raia, sisi wenyewe wenye tunalaumu polisi, tungechukua hatua kama hii. Tungeitana tuseme ni aje sasa tutafanya, maana sasa kumekuwa ni serious. Maana tunaona polisi wetu hawafanyi kazi, sisi kama wenyewe tutafanya aje? Si unaona sasa tumefikia kifo. Bwana Yesu awabariki.
Sana. Bwana DCC Mr. Opio, DCI Mr. Malobo na timu zenu. Na address hawa kwanza, alafu nikuje kwetu. Hata nyinyi mnataka kusikia. Nataka kushukuru Bwana DCC na timu yake, nishukuru Bwana DCI na timu yake kwa sababu ya kukubali kukuja. Sisi wanamwariki hatukukuwa na wakati wa kujitayarisha mkutano, si ni ukweli?
Kwa sababu imekuwa ni emergency. Ile message mliona wana Mwariki ni mimi niliandika jana usiku. So ni mimi na chief tumepata ripoti ya bwana DCC anataka mkutano na sisi, tukaongea, tukamwalika. Nataka nimshukuru wana Mwariki kwa sababu ya kukaa pamoja. Hamjakuwa watu wa makelele, lakini pale kwanza ilikuwa hasira kidogo, lakini bwana DCC akamuelezea tuko hapa kushikana ndio tutafute solution. Nataka nimshukuru sana kwa sababu ya kukuja na kukubali kukuja. Bwana sisi DCC, hawa sio tu watu wa Mwariki. Watu wa Mwariki ni wengi. Hawa ni wale wamerepresent wenye wako huku. Hii Mwariki iko na watu wengi wengi sana. Ni kweli? Hawa tu ndio wamepatikana kwa sababu waliitwa usiku ndio wakuje leo. So tungeomba tafadhali, tumevumilia sana, tumefanya mikutano, tumefanya mingi, hatujapata kusaidika vizuri, lakini hatujawahi kukua na timu ya DCC. Ni ukweli? Kama leo tumekuwa na hii timu, tafadhali mkubali tushikane na wao, tusaidiane. Mahali tutasaidikia ni hapa tu, hakuna kwingine. Tukisema tujisaidie hatutaweza. Tuko wengi, chairman wa nyumba 10, na hii Mwariki bwana DCC iko na nyumba 10 kama 20 na kitu ama more, lakini tukijaribu kukutana machairman hatuna nguvu, kwa sababu tukikuja kuambia wananchi vile tumeongea hakuna kitu imetendeka. Tukisema tumeibiwa, tukutane tuambie itaisha, kesho tunasikia mtu amepigwa kisu. Ni ukweli? So hatuna nguvu. Machairman wa Mwariki tupewe nguvu vile tunaweza kuja tuambie wananchi na watusikie na watupe heshima, kwa sababu hata ukisema wewe ni chairman wa nyumba 10 hii na hapo kwako kwa gate ndio kumesimama mtu na amefunga gate yako, kama huyo mama amesema, mtu na kijana na msichana wakakuja kwa gate yangu wakafunga na wakakaa hapo. Tukakaa tukaitana kwa muda mrefu, officers walikuja after kitu kama 3 hours. Sasa hiyo tumerudishiana, wametoa kisu. Sasa singesaidika. So wananchi wa Mwariki tukubali tusaidiwe na hawa team. Hatuna uwezo, hawa ndio wako na uwezo. Namshukuru sana kwa sababu mlisema kama sio leo hatutasaidika tena. Wenye wamekuja mutie bidii kwa security tafadhali. Kama ni gate tutaweka. Hata timu ya security ikienda, si huku ni kwetu, sisi ndio tunajijua. Tunakutana, tunaulizana mahali kunatakikana gate tunaweka. Hata kama tuko na OCS na timu yake, lazima sisi wenyewe tujichunge. Mahali kunatakikana gate tunaongea, tunaweka. Mahali kunatakikana security, sisi wenyewe, kwa sababu security inaanza na sisi wenyewe. Ni ukweli? Watu wa Mwariki, ni ukweli? Ni sisi wenyewe. Hata tukisema bwana DCC na timu yake wakuje, hawatutasaidia yote. Watatusaidia yenye wataweza na sisi tujisaidie. So nikienda kumalizia, kuna wengi wamecomplain kwa sababu ya mataa ya barabara na ya kuingia kwetu. Bwana DCC, hapo kijiji ya Mwariki usiku ni kama umefunga macho. Hakuna taa. Zile taa ziliwekwa zamani na huyu mheshimiwa amesema haziwaki. So hata ukitaka kutoka kidogo uende kwa duka hauna usalama. Na unajua usalama unaanza na mwangaza. Ni ukweli? Hatuna mwangaza, mtusaidie tafadhali, ndio tuweze kukua na mwangaza, ndio usalama wetu ikuwe sawa sawa. Ya mwisho nikimaliza, watu wa Mwariki tushikane, tushikane sisi wote. Tukiitana mkutano tafadhali. Last time tulikuwa na mkutano hapa, si tulikuwa wachache sana. Tafadhali tukiitwa mkutano tukubali kukuja bwana chief. Chief anaitana mkutano, hatukuji. Tafadhali mkikuja mtoe maoni kama vile mumetoa leo, timu ya security itasikia na itatusaidia. So asanteni sana kwa kukuja na muulize maswali ndio tusaidike leo. Asante bwana chief.
Asante.
Bwana asifiwe. Halo.
Huko mnanisikia? Asanteni. So tumesikia na mimi nimefurahi sana kwa sababu tumezungumza tukaelewana. Na kuzungumza na kuelewana ndio kujua mahali shida ambayo iko. Na tumegundua iko shida, si ndio? Na tumejionea sisi. Unajua saa zingine ukikaa huko town unasema area iko salama, lakini huko kwa ground mambo ni nini? Ni tofauti. So ndio maana niliwaambia leo nimekuja tuelewane na tusikizane na tuelewane na tutatue shida, because ni shida yetu sisi wote. Leo unaweza nipigia kelele that mimi sifanyi kazi, mimi natolewa hapa nipelekwe transfer, lakini hiyo shida itakuwa imeisha, sitakuwa imebaki tena, unaanza. So lazima tutembee pamoja,
Dakika moja tuendelee.
lazima tutembee pamoja. So sisi tuna kamati yetu tumekubaliana that kuanzia leo patrol zitakuwa enhanced. Na mimi mara kwa mara mimi naelewa OCS na gari, saa zingine natoa hii gari yangu, mnaona ikitembea, itakuwa inatembea inasaidia OCS na timu yake kusaidia pande ya security, because hii area kuanzia last week but one, mi nimeweka kambi hapa Lanet hapo kwa Dio, na nilikuwa nimekutana na wazee wa Murogi, nimekutana na wazee wa Mashini na nimekutana na wazee wa Kivumbini ili tuelewe hii shida ya usalama chanzo ni nini, na ni mzuri mnaongea. Na mimi nataka kuambia OCS na timu yake na chief, mtafute forum kama hizi kila mwezi so that wananchi wanasema zile shida ambazo zinawakumba. Tusikuwe tunafanya mkutano kama ile ya mwisho mlifanya mwezi wa 10, tena mambo inatokea tunakuja kufanya mkutano mwezi wa 3. Hiyo si ungwana kabisa. So jaribu tufanye mkutano na kamati ya usalama. Unajua tukiwa kwa kikundi kama hii crowd, tuko na A-class na cheerleaders. So tuna Sawa, nimeona. Sawa.
Umeiona sawa? Tusikize.
So ile kitu nawahakikishia kama chairman wa usalama patrol, kuanzia leo tumesikizana na polisi, sio au ya OCS pekee, si tuko na polisi wengi. Na hapa Nakuru wanaambia raia mko na bahati, tuko na sub county, tuko na county, tuko na region. Hii ndio headquarter na hatuwezi kubali iharibike. So gari So mambo ya gari tutajitolea. Mimi nitatoa gari yangu, hao wenzetu tuko na magari itatembea na mtaona kuanzia leo. Mambo ya street lighting nitaongea na city manager. City manager tuna deal na yeye na mambo ya usalama. Na hii sio hii area, hii area yote tu iko na shida ya street lighting. Hiyo tutaongea na yeye na pia tuongee na MCA tuone kama hizo street lighting zinaweza ongezeka. Mambo ya overstay of police officers, hiyo tuachie. Kuna discussion ambayo inaendelea. Mambo ya gari, hiyo report tumepeana wakubwa wetu na tunatumai kutakuwa na mabadiliko because serikali inatarajia ku procure, kuagiza magari mengine na Mwariki kwa hii sub county yangu ya Nakuru East imepewa first priority. Jambo lingine ni mambo ya intelligence collection. Si hao wezi mnawajua? Si mnawajua? Mnawajua, si mmesema hapa mnawajua. So kama hauamini polisi, wewe kuja kwetu. Na huyu maona huyu ni OCPD wa Railways, ule ni commander ya AP, ule ni DCI, na pia kuna OCPD na pia niko na mimi. So kama uamini wale, wewe jaribu, wewe niletee na nimepeana namba, tuma tu text na sisi tutafuatilia. Jambo lingine, mambo ya matenants. Wangapi ni malandlords hapa? Landlords. Hakuna malandlords?
Ama wanaogopa kulipa ushuru? So landlords lazima ujue nani anaishi kwa nyumba yako. Tunaelewana? Unaweza kuwa uko na mwizi kwako na hatuna habari. So tumeagizwa kuwa wale wapangaji wote huo unajua mienendo yao ili tuweze tunafuatilia. And then mambo ya barabara pale patrol, sio hiyo mmesema. Hiyo tutakaa na komiti yangu mtaona. Usiku wa kuamkia ile juzi DCI tuliongea naye, tumefocus huku. Alifanya patrol mpaka saa 8 usiku. So labda hata sisi labda inafaa tutie bidii, tujiandaa na tutie bidii pia tu change strategy, because sasa hawa wezi ni kama wanaona tukiwa huku pia wana change strategy. Ile ya kuhakikishia kuwa ni sisi tutajitolea. Mambo ya msituni tutaongea na Kena na county government tuone zile msituni zimekuwa clear, na hata wewe pia ukiwa hapa na vile mmesema, mtusaidie jameni, mambo ya bush clearing ni responsibility yetu wote. Hiyo mnaweza chukua hiyo jukumu na mclear hizo bushes, because mahali kuna msituni ndio mwizi anajificha, na saa zingine pia ukitembea usiku unaweza ona msituni ukafikiria ni binadamu, si ni kweli? Si ni ukweli? So hiyo jukumu tutie sisi wote pamoja ili tuweze tukaclear hizo bushes. Mambo ya vetting ya security guards, hiyo ni jambo la muhimu na hiyo tutafanya. Kama uko na security guard unataka kuweka, wewe tupee majina na sisi tutakusaidia. Mambo ya bodaboda, tulikubaliana na watu yangu ya usalama kuwa bodaboda zile zina operate usiku bila license ambazo hazijakuwa registered zichukuliwe hatua, because kama unaendesha gari si lazima uwe na insurance, lazima uwe na driving license. Sasa kwa nini bodaboda anaendesha kazi usiku na hajulikani na sacco na kuna chairman ya boda? So tulikubaliana kwa last week that operation ya bodaboda inaendelea because hizi incident za usalama ni boda ndio wanafanya, si ni ukweli? Hatusemi kuwa ni boda wetu, inatumika na pikipiki na hiyo vijana, si ati wanaonekana hapa, wanaonekana huko Mashini, wanaonekana huko Mrogi, wanaonekana hapa, wanaonekana Milimani, kila mahali, hata huko Kaptembwa. So hiyo ni jambo ambazo tumejitilia maanani na natumai kuwa tukishikana pamoja tutatatua hii shida. Mambo ya operation sisi tuachie. Unajua mambo ya security saa zingine nataka kusema maneno mengi because hapa miongoni wenyu pia kuna informers ya wezi, si ni ukweli? Ndio naona saa zingine sitaki kusema maneno mengi, wewe tuachie, sisi ni watu wa action. Na Nyaituga najua, Nyaituga si unajua? So sisi hatutaki kuwapatia promises hizo, tunataka kuoffer solution tukishikana pamoja, na kama iko shida sisi tuambie. So leo ilikuwa tukuja kuwafariji na kusema pole. Hata sisi tumehuzunika because maisha ikipotezwa hata ni hasara kwa serikali, ni hasara kwa jamii na ni hasara kwa hiyo familia. So sisi tuhakikishie, na tunataka kuhakikishia tu kuanzia leo, judge us by our action. Asanteni sana.
Kuna mmoja ameongea hapo, wanajulikana. Eh? Hata ukienda pale polisi Kisiri sema Mwariki ni mwizi, si ndio? Ataanza kuchungu, lakini tukificha waizi tutakula shida.
Huu mkubwa AP atatoa gari, wa railways atatoa gari, na mtu akishikwa hatutaki kusikia complain. Tunaelewana? Usiku mtu akimangamanga akirandaranda hapa, sisi hatutaki kusikia complain that askari anahangaisha watu. Because tusipofanya kazi yetu kama serikali mnatulaumu, tukifanya bado mnapiga nduru. Si ni ukweli? So bush clearing haifanyiki usiku mami, inafanyika usiku. So nimesema kuanzia leo kutakuwa na nini? Usalama. Tumeelewana? Mimi ndatoa gari yangu au wengine pia watatoa gari zao. Asanteni. Haya.
Asante Pastor. Pastor ametusaidia na viti hivi mmekalia na amesaidia na uwanja na hii kivuli yote hii miti yeye ndiye amechunga.
Mpaka imefika hivi. Kwa hivyo tumeshukuru sana Pastor. Ongea wengi hapa nafikiri ni washiriki wako. Hongeresi. Na umalizie tufungie kwa maombi.